Kaunti sita hapa nchini huchangia nusu ya pato la taifa huku kaunti 33 zikichangia pato hilo kwa kiwango cha chini sana, hivi kwamba kila moja inachangia chini ya asilimia 2 pekee. Hii ni kulingana na ripoti ya hali ya uchumi iliyotolewa na taasisi ya takwimu za taifa. Sam Gituku na taarifa hiyo kwa kina.
Shirika la takwimu za kitaifa limekuwa likifuatilia mchango wa kila kaunti kati ya mwaka 2013 hadi mwaka wa 2020, sasa ikionekana pato la taifa ni jumla ya shilingi trilioni 9.8 kufikia mwaka 2020. Takwimu hizo zikionyesha kuwa kaunti tano bora zilichangia asilimia 46.9 huku asilimia 59.5 ya pato la taifa ikitoka kaunti 10 bora. La kutamausha ni kuwa kaunti 10 ambazo zilivuta mkia zilichangia jumla ya asilimia 4.6 pekee, zikiwa ni kaunti zilizoko maeneo kame ya taifa ambapo kitega uchumi kikuu ni ufugaji. Kaunti 33 zilichangia kiwango kidogo cha uchumi, chini ya asilimia 2 kila moja. Katika kaunti bora, Nairobi inaongoza kwa asilimia 26 ya pato la taifa ikiwa na shilingi trilioni 2.6. Kiambu inafuata kwa shilingi bilioni 553 au asilimia 5.6. Kaunti ya Nakuru ilichangia shilingi bilioni 480 au asilimia 4.8, huku Mombasa ikichangia shilingi bilioni 467 ikiwa ni asilimia 4.7. Nairobi, Kiambu, Nakuru na Mombasa ni kaunti zenye miji sawia na Machakos ambazo pia zimeimarika katika sekta ya viwanda. Kaunti ya Meru ambayo kwa pakubwa inategemea kilimo ilichangia shilingi bilioni 345 au asilimia 3.5 ya pato la taifa. Kaunti za Isiolo, Samburu, Tana River, Lamu, Mandera, Marsabit na Wajir ni baadhi ya kaunti 15 ambazo mchango wake ni chini ya asilimia 1 kila moja kwa pato la taifa. Changamoto kuu ikiwa idadi ndogo ya watu, ukame, hali ya chini ya kilimo, viwanda na uchukuzi. Kwa muda sasa, baadhi ya viongozi wa kisiasa wameeneza kauli kuwa eneo la Mlima Kenya huchangia zaidi ya asilimia 60 ya uchumi. Kulingana na takwimu hizi, hali hiyo si ya kweli. Kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya zikiwemo Nakuru na Laikipia zilichangia asilimia 23.9 ya pato la taifa, zikifuata Nairobi yenye asilimia 27.5. Eneo la Bonde la Ufa lenye kaunti 12 lilichangia asilimia 15.5. Magharibi mwa taifa katika kaunti za Bungoma, Busia, Vihiga na Kakamega zikichangia asilimia 5.9 ya pato la taifa, huku Kakamega ikiongoza. Eneo la Nyanza lenye kaunti 6 zikiwemo Kisii na Nyamira lilichangia asilimia 9.1 ya uchumi. Pwani nayo yenye kaunti 6 ilichangia asilimia 9.7 huku Mombasa ikichangia asilimia 5.2 kati yake kutokana na vitega uchumi vya viwanda, bandari, uchukuzi na vingine. Kaunti tatu za Ukambani nazo zilichangia asilimia 5.9 ya uchumi, huku eneo la kaskazini yaani kaunti za Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo zikichangia jumla ya asilimia 2.4 pekee. Takwimu zinaashiria hata baada ya ugatuzi mchango wa kaunti mbalimbali haujabadilika pakubwa, licha ya kuwa kiidadi mchango umeongezeka kwa thamani. Sam Gituku, runinga ya Citizen.